Ubishi ni adui mkubwa wa kukua kiroho. Ubishi ni adui mkubwa wa kukua kiroho. Kinachowafanyaga wahudumu wengi washindwe kukubaliana na ile hali ya wao kuanguka, wao kulala, wao kupoa ni ubishi. Ubishi. Na ndio maana wengi hatukui kiroho kwa ajili ya ubishi ulioko ndani yetu. Ukitaka ukue kiroho, ondoa ubishi. Tabia ya ubishi ni tabia mbaya sana na haifai kwa mtumishi wa Mungu. Angalia kile kitabu cha Wakorinto, kuna kitu nikuonyeshe pale. Maana mbishi hata huwa akikosolewa huwa hakubali kukosolewa, atabishana, atatafuta cha kujitetea, atalia machozi, atatafuta mashahidi. Kwani ungekubali tu, si wangekusaidia? Yote hayo ya nini? Mwingine mbishi anafanya hadi watu wanakalishana vikao mpaka masaa ngapi wanajadili tu jambo lake, na ni kweli kakosea, ila hawezi kukubali mpaka watu wakae vikao wapate ushahidi halisi. Ya nini yote hayo? Wakristo, watumishi wa Mungu, hatupaswi kuwa namna hiyo, na ndio maana hukui kiroho. Tuangalie Biblia inasema nini. Angalia Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 17 hadi wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 hadi wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 17 hadi wa 22 inasema namna hii: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo, basi haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika ule kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kula za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatahayarisha hao wasio na kitu? Nawaambieni ni wasifu. La, si wasifu. Kwa ajili ya hayo, ndivyo Paulo anavyosema katika Roho Mtakatifu. Hawa Wakristo walikuwa ni Wakristo ambao kila wakikutana kanisani, badala ya kusali, badala ya kumwabudu Mungu, wao wanaanza kubishana. Wanabishana we, na kinachowafanya wabishane, kila mtu ni mbinafsi, anataka cha kwake ndio kionekane ni sahihi. Kuna wengine walikuwa wanapenda kula na wengine walikuwa wanapenda kunywa. Kwa wale wa kunywa wanabishania kunywa, wale wa kulewa wanabishania kulewa, wa chakula wanabishania chakula. Ndio maana Paulo anawaambia mnapokutana kanisani hamna mahala pengine pa kunywea, hamna mahala pengine pa kulia chakula, mpaka kanisani ndio iwe sehemu ya kuja kunywea, iwe sehemu ya kuja kulia. Yaani wewe utoke na chakula chako huko uje ulie kanisani, utoke na mapombe yako huko uje unywe kanisani. Hauna mahala pengine pa kula chakula. Ndivyo Paulo anavyoambia, nikizungumza kwa Kiswahili cha hii Biblia. Anawaambia kwa ajili hiyo si wasifu, maana mkikutana ni faraka, badala ya kumwabudu Mungu ni mabishano tu. Mungu anachukia watumishi wake wakikutana kubishana bishana. Inapoteza muda, inapoteza muda. Mabishano yanadumaza na yanatengeneza majeraha. Na hichi kitu angalia, baadhi ya wahudumu wanacho hata kwenye ndoa zao. Unakuta mtu ni mwanamke au ni mwanaume, ni mbishi kupita maelezo, anamfanyia mwenzake kosa, badala ya kumwomba msamaha anakazana kubishana tu. Unakuta watu wamekaa chumbani huko kwenye ndoa yao, wamekaa huko chumbani tangu saa 4 usiku, wanabishana mpaka saa 8, wanabishana tu, wanabishana tu, wanabishana tu. Kwani ungekubali kwamba mme wangu, mke wangu, nimekukosea kweli kwenye hili na hili na hili, naomba unisamee, kuna ubaya gani? Mkono ungekatika, mguu ungekatika, jicho lingetoka. Kuna mtu mmoja akaniambiaga, mi ni mwanaume siwezi kuomba msamaha. Nani kasema? Yesu alikuwa mwanaume, alikubali kushuka kwa ajili ya kukomboa dunia. Hasa wewe ni mwanaume kuzidi Yesu?
Unataka kuniambia we ni mwanaume kuliko Yesu? Mbona Yesu ni wa kiume kuliko wewe? Kwa nini unajifanya huwezi kuomba msamaha? Swala la kukubali kujishusha halina jinsia. Uwe wa kiume ukikosea jishushe, uwe wa kike ukikosea jishushe. Ubishi umekamata watu, na ndio maana wengine mmetoka na maubishi yenu huko kwenye familia, mmetuletea hata hapa kwenye kazi ya Mungu. Kila kitu nyie paka mbishane kwanza. Usipende kuwekewa vikao ndio ukubali ukweli. Usipende kusimangwa ndio ukubali ukweli. Usipende kuwekewa mashahidi ndio ukubali ukweli. Mtu aliyekuwa kiroho ambaye anataka kufika mbali kwenye huduma yake anakubali ukweli kabla ya hayo. Oh, Mungu akupe neema kuanzia leo katika jina la Yesu. Moyo wako ubadilike. Sema amen.